Mheshimiwa, nitumie nafasi kwa ufupi sana kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi cha kilichopita ambacho kimepita, ambacho kama mkurugenzi alivyosema tumepata fedha nyingi. Kiukweli kwetu sisi viongozi wa kisiasa imetusaidia sana ile kupunguza ile adha ya michango kwa wananchi. Sasa hivi tumebaki na lishe tu, tuna banana banana. Milioni 500, bilioni 1 na milioni 537 na laki 5 si fedha haba. Maana yake zipo shule zilikuwa na shida ya matundu ya vyoo, lakini kwa fedha hizo tunaenda kupata matundu ya vyoo 54 kwenye halmashauri ya mji, na fedha zilizotengwa hapo ni milioni 113 na laki 4. Tunaenda kupata vichomea taka. Mimi zamani nilikuwa najua incinerator hizi zinakuwa kwenye vituo vya afya, lakini pia vimeletwa mpaka kwenye shule. Kwa hiyo hizi ni modern school, primary school. Tuna vichomea taka viwili, vimetengwa milioni 11 laki 4. Lakini pia tuna majengo ya utawala sasa hivi na primary school nao wameletewa utawala mpaka pale kwa Mheshimiwa Ngamia kuna jengo la utawala limeenda milioni 155 na laki 4. Kwa kiasi fulani tunashukuru sana, lakini pia tuna madarasa ya awali ya mfano. Tunaposema mfano, mtaalamu wa afya ni mfano kweli kweli. Hata walimu wanajua nini maana ya mfano, wale wanaoshika chaki. Milioni 207 na laki 3. Lakini pia sasa tuna madarasa ya kawaida 42, bilioni 1 na 50 elfu. Katika hizo fedha zote, pamoja na hayo, tunazo shule za msingi mpya mbili ambazo zinaenda kujengwa kuanzia zero mpaka tukabidhiwe funguo. Kwa hiyo kwa niaba ya halmashauri ya mji wa Tarime tunaipongeza sana serikali, tunapongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona kwamba halmashauri ya mji nao tunastahili kupata hizo fedha. Niombe tu katika hizi fedha zimekuja na miongozo. Wale ambao wametajwa kwenye miongozo kuzisimamia wazisimamia kwa weledi na mafanikio. Siku ya siku ninatamani halmashauri yetu hata tukiwa wa kwanza nchi nzima kwa kufanya vyema na haraka zaidi. Kwa ndio rai yangu kwa wale wasimamizi, na bahati nzuri asilimia kubwa ni wataalamu. Sisi madiwani kidogo kanuni hazikutugusa, lakini zimegusa wananchi mpaka wa chini. Lakini pamoja kwamba hatukugusa sisi madiwani, hatuzuii kutembelea maeneo hayo kuangalia kazi inavyoenda. Na sisi mkurugenzi, tukiona kuna kitu ambacho hakiendi vizuri, tutakwambia mkurugenzi, hapa kuna moja mbili tatu, rekebisha na wataalamu wako. Niombe tu ofisi ya injinia, manunuzi ambao ndio mmepewa dhamana kubwa ya miradi hii, hakikisheni mnaitendea haki hii miradi na hizi fedha 1.5 bilioni, ili siku ya siku mwezi wa saba, maana tunajua mmepewa muda mwezi wa saba au wa sita wa nane, tukikaa tupongezane wote kwa pamoja. Lakini pia ndugu zangu, nitumie nafasi hii kuambia katika robo hii ya Januari to March, halmashauri ya mji tumefanikiwa kupata shule za misingi mpya. Tumepata Regorio, tumepata Nancharo, tayari watoto wako madarasani. Na sisi pale kwenye Regorio tulipeleka fedha zetu kama halmashauri karibu milioni 60. Lakini pia tuna shule shikizi ambazo wakati wote naweza ikawa shule za msingi, utaratibu unaendelea. Kuna Kederi na Taramruni. Kwa hiyo kwa halmashauri ya mji ni baadhi ya miradi ambayo tunajivunia kwa kweli wote kwa pamoja. Na nitumie nafasi hii kupongeza wote waheshimiwa madiwani, mkurugenzi na wataalamu wake kwa namna ambavyo tumeshirikiana sisi sote. Wataalamu hawawezi kufanya wenyewe, madiwani hawawezi kufanya wenyewe. Lakini pia nitumie nafasi hii katika robo hiyo ya Januari to March tumepata sekondari nne, amini mbili mpya, sorry. Tumepata Ikoro sekondari pale kwa Mheshimiwa Msukuma na imempandisha hadhi, na nikuombea ikiwezekana wapiga kura wako wa kuangalia angalie. Lakini pia tumepata Magena sekondari ambayo iko kata ya Nkende, na mimi pia najipigia pande ikiwezekana. Unajua sisi tushazoea 25. Mheshimiwa Ngamia alisema mtaalamu wa barabara mjali kule, na amesema kweli wewe unaweza utatengenezewa kitu kipya pale kwa kweli, kwa mujibu kwa maelezo ya injinia. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndugu zangu, nimeona niseme hayo.
Kwa namna ambavyo muone kwa wale wajumbe mlioko humu na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata zetu tumefanya vitu Januari, yani sasa hivi Januari to March tunapoenda kufanya mikutano tuna vitu vya kusemea kila kata, kama sio kituo cha afya barabara, kama sio barabara shule, kama sio shule madarasa. Kwa kimsingi ndugu zangu, sisi tumefanya kazi sana kwa kweli, tunapongezana wote halmashauri wote. Lakini pia katika mwaka wa fedha 21/22 halmashauri yetu ya mji imeendelea kung'aa, tumepata hati safi. Tunaendelea kung'aa na tutajitahidi mbinu hizo zote tunazozitumia mkurugenzi na wataalamu na waheshimiwa madiwani, na nadhani haya ni matokeo ya yale tunayokutana kutana, fanya hiki fanya hiki, lakini siku ya siku sema ah, kweli madiwani pamoja kwamba wameng'aa, lakini iko kweli hivi. Kwa kumbe ndio kufanikiwa. Kwa hiyo nayo ni pongezi ninawapeni na tunashukuru sana kwa namna ambavyo tunashirikiana na ikifika mahala tukapata hati safi. Najua hati safi ina mambo mengi, inawezekana hata unaangalia hawa wanafanyaje kazi, vitu kama hivyo. Lakini pia ndugu zangu, tumekuwa tukisemea sana lile dampo, tumeshatoa maelekezo kwenye vikao mbalimbali, utekelezaji ufanyike kwa namna ambavyo tumekuwa tukielekeza. Nafikiri tulishatenga fedha kwa ajili ya kushughulikia dampo la kule chini, pamoja na kwamba tunasubiri ile miradi ya tactic, lakini lazima tuchukue sisi hatua zetu kama halmashauri. Nipongeze afisa afya ya mazingira, tunakuchanganya ni afya
Usafi na mazingira.
Usafi na mazingira kwa kweli, pamoja na makamu mwenyekiti wa halmashauri, wakati hiyo rampo imeleta shida, walihamia kule na mvua zinanyesha wakasukuma, lakini angalau sasa hivi kuna unafuu. Hatua zaidi ziendelee kuchukuliwa ili wananchi wetu wale wabaki kwenye hali nzuri, na ni nia yetu halmashauri dampo lile lihame kutoka pale. Kadi bahati nzuri tuna maeneo kule amini Nyandoto, tutafute mazingira ya kutengeneza lile dampo kama ambavyo tumeshauriana na afisa mazingira, afisa afya, tuone Mungu akitujalia wakati wa kiangazi tuweze kuandaa mazingira ya kuandaa dampo la muda kabla hatujapata lile tactic. Naamini sisi wote ni viongozi, tutaendelea kushirikiana kwa hilo, wala hakuna kazi ya mtu mmoja. Lakini pia niwashukuru sana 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 kwa namna ambavyo tunafanya kazi kwa pamoja, tuendelee kuwa na ushirika wa hali ya juu kama huo. Viongozi wa dini mko hapa, nawashukuru. Waandishi wa habari nashukuru, kama nilivyotangulia kuwashukuru mwanzo. Sasa hivi Tarime mnaing'arisha hata hii hati safi, mseme Tarime, mtumie Tarime ya ng'aa kwa hati safi, wekeni vitu kama hivyo, lakini pia na mambo mengine kadha wa kadha. Niwashukuru sana viongozi wetu, kamati ya ulinzi na usalama, kwa namna pia ambavyo mnatuliza utulivu. Kwa kweli usalama upo, na ndio maana mheshimiwa mwenyekiti, unaweza makamu mwenyekiti, unaweza kutoka kwako kwa mguu mpaka mjini. Tunatambua sana uongozi wenu, tunatambua sana ulinzi wenu kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa salama na kufanya kazi yetu tukiwa huru. Lakini otherwise Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio mmetupa dhamana, lazima tuwashukuru kwa sababu mnatusimamia kweli kweli, na sisi lazima tuendelee kusema sema kufanya kazi vizuri, ili angalau majina yetu wakati mnapitisha yasije yakawa na mashaka, na naamini majina yetu hawa madiwani tulioko hapa yote mtayarudisha. Lakini sisi nakushukuru sisi na timu yako, endeleeni kusimamia vizuri maelekezo tumeyatoa kama baraza. Hakikisha taarifa tunazokuwa tumezisema na maamuzi ya baraza yaandikwe kama ambavyo tumesema, ili kusiwepo na malalamiko. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme tu kwamba baraza hili nimeliahirisha mpaka hapo baadaye. Mungu awabariki.